Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Sitaki kufa daktari.
Okay.
Let me give you a minute.
Okay. Asante. Diana. Changamka. Tumepata Junior. Nimempeleka nyumbani, ako kwetu. Alafu nikamwambia umeenda for a business trip.
Asante.
Ulimwona Rose?
Ndio. Lakini hali yake haikuwa nzuri hivyo. Alianza kutukemea, kisha mimi na Alex tukaondoka tukamwacha.
Alafu ulienda wapi?
Nilikuja huku.
Rose alivamiwa.
Si mimi.
Sijasema ni wewe. Sasa hii main suspect ni Alex. ID yake ilipatikana kwa mfuko wa Rose. Na pia he was the last person kuonekana na yeye.
Alex.
Ah, pole kwa kukuamsha.
Hata mimi nataka kunywa.
Eh?
Nataka kunywa maji.
Namchukia Diana kwa yale yote alitufanyia. Nimemlea kama binti yangu na upendo kamilifu.
Pole pole pole. Diana. Tumepatia strong painkillers. Wacha tumpatie time tuangalie vile atarespond kwa hizo painkillers. Eh?
Okay.
Yeah.
Doc,
Yes.
treat me. I don't want to die. Not now.
Tumetayarisha kila kitu. Kwa hivyo hata wewe Diana jitayarishe, sawa? Ndio baadaye.
Aya, asante. Bye. Diana. Diana.
Elisha, siogopi uchungu tena. Nataka tu nipone.
Diana, ni vyema umewaza hivyo. Endelea. Miujiza hutendeka.
Ah, Mom. Rose anaendeleaje?
Amelala.
Actually, I spent most of the day sleeping. Nimemtafutia nurse amshughulikie.
Oh, okay. Pole mom.
Pole ya nini? Analipia tu vitendo vyake.
Yeah, atapona tu. Weka pumzike basi.
Hata wewe unahitaji kupumzika. Naonelea afadhali hivyo ambavyo ako nje kuliko kukaa huko akisumbua.
Polisi wanamchunguza Alex. Ama Rose anataka kutumaliza. Amefake attack.
Hapana. Nilienda huko nikamtembelea na ni ukweli. Alivamiwa. Unajua anaweza kumshtaki Alex for attempted murder.
Kama kweli Rose hajafake hiyo attack yake, basi kuna mtu alimvamia akampiga. But that was after nimeondoka. But it wasn't Alex. Si Alex.
Yes. You look rushed, are you okay?
Hatujawahi kurudishia zile pesa ambazo nilipea wazazi wangu kama deposit. Na nimekuja leo nazo.
But why are you speaking to me like a stranger? Alisha, unanivunja moyo. Sikutaka iwe hivi.
Tusipozilipa tutaishi na amani.
Have a seat. I've been thinking that you should take over the management of Adam's Beauty Parlor. Rose hataweza. Hata akipona, sioni kama ataweza.
Ni sawa. Nina favor ya kuuliza. Utampa Diana kazi akishapona?
Unataka nimpe Diana kazi Adam's Beauty Parlor?
She really needs the money.
Oh well, wewe ndio una mamlaka ya kuhire and fire, so do your thing. And you're not a lame duck leader.
Msichana, tumekutafuta kila mahali.
Nilikuwa na shughuli zingine.
Kuna mtu aliyekuja kukutembelea na kungoja kwenye ward.
I hope it's Alex. Alex. Ah. Nyinyi kina nani?
Afisa wa polisi.
Mnausaidiaje?
Tufuatilia kesi ya Rose Adams. Tungependa kuuliza maswali machache.
Okay, mwatarajia niwajibu nini hasa? Mimi sijui kitu chochote.
Sikiza. Kuna wakati mlikosana na huyo Rose Adams. Hiyo ndio inafanya tukushuku.
So, mna expect nitakuwa nimemuumiza Rose wakati niko hospitali?
Kwa hivyo inaweza kuwa ni Alex.
Hapana, Alex amekuwa huku na mimi.
So na labda tuambie huyu Rose Adams anaweza kuwa alikuwa na maadui ambao labda unawafahamu.
Okay, sijui mwa expect niwajibu nini exactly. Lakini Rose alifake hiyo suicide yake na anajaribu kuniframe mimi na Alex. Excuse me. Ay. Mi nimechoka nahisi kisunzi na nasikia kutapika kwanza nikiona hapa. Can you just please go?
Alex. Alex. Wewe.
Wataka nini?
Unajua Diana anakufa.
Good riddance ende.
Good riddance ni kwa sababu yako.
Kwani anaumwa nini?
Nilikuwa hospitali, nimetoka kumuona. Kama uniamini mpigie Alisha simu umuulize.
Unasukuma niwestie time.
Si upige simu.
Alisha, nini imemfanyikia Diana? Brain tumor.
Kwambia.
Alinidanganya.
So, ma'am, these are supplies to our Asian market, and
Bado hujasign hizi documents. Kwani kuna nini?
we've just had an emergency. Yeah, my sister was attacked.
Attacked?
Yeah.
Na nani?
I don't know, man. Polisi wanafanya uchunguzi, wanasema it could be, wanashuku Diana na Alex.
Ah, haiwezekani. Alex alikuwa huku, Diana ameenda trip. How can there be suspects?
Nilimuuliza Alex, akasema hakuhusika. And a part of me wants to believe that. Lakini ID yake imepatikana kwenye handbag ya Rose. Question is, how did it get there?
Look, Michelle, Alex likes to fool around, lakini hapendi violence.
I'm confused now. I'm wondering, kwa nini familia zetu zinapitia majaribio kama haya?
Hey, Alex. Hebu kuja. Ulimvamia Rose Adams.
Bana.
Ngoja. Na ID yako ilifikaje kwa handbag yake? Ama unadhani Diana na kuframe?
Siwezi kumwambia Diana anaugua nini. Sitaki aende jela.
Hey, are you mute or something? Polisi wanakushuku. Speak bana.
Sawa, sawa dad, I think nilimsukuma bahati mbaya.
Nilimwambia Michelle uko innocent. You know, since you committed it, you own up to it.
Diana alimpiga. Lakini na hii hali yake ataweza kweli? Amekuwa devoted kwangu na Junior. Nitafanya nini?
Mi sijui.
Diana, unasema ukweli? Una uhakika? Usinidanganye, usinifiche.
Nakwambia ukweli. Mi sikumpiga Rose.
Na mbona uende kwa polisi?
Nisipojisalimisha polisi watamshuku Alex. Sitaki Alex afungwe wakati yuko innocent.
Mbona sasa unamjali Alex na tangu uwe mgonjwa hajataka kujua unaendelea vipi?
Alex bado ni baba mtoto wangu.
Kwa hivyo wewe uko tayari kwenda jela kwa kosa ambalo hukufanya? Wewe Diana, unajua hutaendelea na matibabu ukiwa jela. Don't do something stupid, something that you'll regret.
Daktari, please, kuja umuongezee painkillers.
Siwezi muongezea painkillers zingine. She's hit the quota.
Sasa tutamwangalia hivyo na maumivu?
The alternative is even worse. I can't book her in for radiation therapy either.
Sijakupata.
Imefikia advanced stage.
Sasa tutamwangalia hivyo akufe. Hey, excuse me.
Yes.
Mnataka nini huku?
Who are you?
I'm Diana's sister.
Okay. Rose Adams ameamka na anasema ni Diana alimwattack.
What? Wait. Wait. Hey.
Diana, you are under arrest kwa kosa la assault.
Mpe time. She's still sick.
But I didn't hurt Rose.
Alex, waenda safari?
Kuna rafiki yangu ng'ambo amenitia kazi, nataka kwenda ku give it a shot.
Uko na kazi hapa, mbona ukabahatishe mbali?
Mom, si pia tu kuchange location, maybe unajua it's good for me, maybe nita grow better. Mom, I love you. Take care of yourself.
Are you alright?
Sharp, sharp, top, top, A1, 100% mom.
Umempata? Good. Ofisa, wacha naye kidogo. Poleni, the assault imepatikana. Twende.
Heri hivyo umempata. I was so worried about you.
Lakini Alex yuko innocent.
Sorry, sorry.
Alisha, niko tayari sasa. Niko tayari kuendelea na matibabu.
Lie down.
Oh, ay, ay.
Easy, easy, easy. Easy, easy. Sorry, sorry, sorry.
Ulitaka nikamate mtu ambaye hana hatia?
Unaongeleshwa na afande pale, wewe usikii?
Mimi ndo niko na hatia.
Mlikutania wapi?
Sikumbuki vizuri.
Kwa hivyo tuseme haujui streets za hii town
Si hivyo, ni tulipishana barabarani, sikumbuki tu ilikuwa wapi specifically.
na ukampiga aje?
Nilianza na nini? Nilianza na kiboko, then nikaongeza mangumi hivi. Okay, sikumbuki exactly vile nilimpiga, nakumbuka tu nilimpiga sana.
So unataka niamini haya mambo unaniambia? Okay.
Alex, mbona ulikana ukiwa ofisini? Hata ukasema ufahamu. Kumbe mimi nawalika ofisini, eh? Alafu mnakuja Kunivamia, sio?
Banda Group has every single sweat ya baba yangu. Sitaki saa hii career yake iharibiwe during his sunset years juu ya makosa yangu.
Lakini mjomba, wewe utaharibu maisha ya wanawake wangapi bana? Wewe uchoki.
Ni sawa, lakini nina ombi moja tu. Tafadhali msiambie familia yangu nimeshikwa.
Kwani kijana kuna Kiswahili mingi huyu?
Ndio naona.
Hello? No. Hapana. Kweli? No, siamini hiyo. Sasa Alex anajitakia nini kwa maisha yake?
Nilipata habari. Nini ilikumotivate?
Dad, tusiongee haya kwa sai. And please don't tell Mom. Nimemwambia nimeenda abroad.
How? Why?
Please, please just do me a favor. Help me raise Junior. Na mchunge Diana.
Sitaki kumwona Diana tena. Why would you bring her up at a time like this?
She's dying. She has a brain tumor and she does not have time.
What? It's that serious?
Oh. Tumsaidie to have the best time for the little time she has left.
Doc, yukoje?
Atapewa painkillers kidogo kisha aende nyumbani.
Aende nyumbani?
Anahitaji family care. Hapa akikaa atakuwa na mawazo mengi sana, na akilemewa mumpeleke kwa hospice care facility.
Unajua sijamwambia kuwa hatapata radiation therapy. Na amekuwa akingoja sana. Sasa nitawezaje kumwambia ataenda nyumbani?
That's the only viable option.
Daktari?
Yes.
Unaweza kumfanyia, ujifanye unamfanyia radiation therapy alafu umwambie imekuwa successful. Please.
Mbona mnataka kunifanyia fake radiation?
Diana.
Sitakubali mniweke under sedation. No. What do you take me for? I'm not a fool.
Diana, please nisikize na unielewe.
No. Mimi hufanya kile ninachotaka kwa maisha yangu. Hamtaniamulia. Just stay out of my life.
Diana?
Tumpeleke pale kwa kiti.
Diana.
Niko tayari kurudi nyumbani. Nisaidie.
Diana, unataka vipi? Unataka kwenda kuishi na kina Alex?
Mbona unataka kwenda kuishi na watu wale wasiokujali? Utakuja kuishi na sisi.
Hapana. Nimewapatia shida ya kutosha. Acheni nikae kwa hoteli.
Diana, mbona ukae kwa hoteli na uko na mtoto? Hata Junior tumekuja naye tumemwacha kwa reception. Kuja uishi na sisi nyumbani.
Ujihurumii Diana.
Ukipata nguvu, mpango wako ni upi?
Ukiniruhusu, nataka nirudi kazini. Nitafanya bidii na nitajitolea na moyo wangu wote.
Diana, you're weak. Utaweza kazi?
Nataka niwe mtu wa maana kabla nife. Naipenda sana kazi yangu. Nipatie nafasi tu, nitashukuru. Nitashukuru sana.
Diana?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh.
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
Ni tamaa, oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.